Ni kitu ya aibu, ni kitu ya aibu sana, my good fans. Hii ni kitu ya aibu. Kama mtu ana edit voice ya mtu alafu anakuwekea hapo, alafu wewe unakuja na unaamini, na mtu ambaye unaamini voice yake ni mtu ambayo ni conman, anatisha nudes. Huh? Yaani unakon mtu unakaa kama wale walifanyia dada ya Tom ile ile vitu za maajabu. Si mungemkula tu mwache basi aende. Mbona ufanye hivyo? Mbona mfanye hivyo? The same way this is what I'm trying to say. Unajua wale wanafanyanga kazi mama juu. Some people do take advantage of these people seriously. Someone is sending you 7,000 umeanakusaidia umekwama. That's why nilikwambia, oh, you people, you must, lazima uangalie unafuata nani hapa online na una support nani. Una support ndugu huyu jamaa eleweki. Umepata msichana ambaye amekuamini, anakutumia. Unadhani kupata msichana ambaye anakuamini hadi akutumia pesa kwa simu yako, unadhani ni rahisi? Just a girl, so you are taking advantage because ako girl. Alafu unatuletea mtu anakaa kama millipede kwa in front of camera, ati unaanza kuongolelea Fred, bibi ya Fred. Ile ni kitu gani? Kuna kitu wanga hii ya sijui kinaita centipede, sijui millipede. Anaweza ako na matako mbili. Ukigusa huku anatembea na huku, ukigusa huko unatembea na huku. Ako na matako mbili. So just mind your own business. And I would like to tell you, regeshea huyo msichana pesa yake. That money will haunt you. Wewe mtu mmoja unatumika vibaya. Hmm? Unatumika vibaya. Usidanganywe na Truth Watchdog. Truth Watchdog hata saa hii ukishika upigwe faini ya 50,000 atainua mkono hata kusaidia. Na mafans unadharau hapa, hawa mafans ndio watakusaidia. Hawa mafans ukidharau Dave ujue umedharau fans zake. Ukidharau mazuri ujue umedharau fans wake. So is either uende ukalime, achana hii mambo ya mtandao. And I warn you today, I'm warning you mara ya mwisho that chuma chako kitakuwa motoni. Kwa sababu gani? Jaribu saa hii. Wewe haukushikwa. Ushawahi shikwa na uweke ukidnapiwe. Unashikwa na upelekwi station, unakuwa kidnapped. Ukisha kuwa kidnapped, unaenda unanyoroshwa. Utanyoroshwa huko. Unanyoroshwa huko. Unafanyiwa vitu ambavyo hujawahi fanyiwa. Ukimaliziwa wewe Dante, mimi nakuomba kwa heshima, kwa nyenyekevu. Hapa online fanya mambo zako. By the way, enda use hizo shamba online utapata pesa. Acha hiyo jinga ya kuitaita watu hapa online kuongelelea mazuri, kuongelelea DCI, kuongelelea Sina Dave. Acha hiyo ujinga. Na huyu mama aliotuletea kwa mtandao anakaa kama melenyi. Melenyi ni zile deworming. Njofni. Njofni ndio deworming ama zile zinakula chakula kwa tumbo, ukule usibi. Ndio maana nadhani uko na hizo vitu kwa tumbo yako. Hmm? Yeah, it's like you have them. Na huyo msichana ulikuwa naye anakaa kama hizo vitu.
Kama ulipata kazi ya kuuza, umepata kazi ya broker. So just go and broke those shamba. Utapata hizo lakini nani who will trust you with this money? Who will trust you with this money? Hata kama you being agent, for you to be agent you must be a trusted person. Hufai kukuwa mwizi because saa hii mambo yako ni mbaya, unaibia mtu at the same time unamwambia kutumia nudes, msichana mdogo, Alafu unakuja hapa unasema unaosha shamba online. Ah, my friend, sometimes lazima muangalie ni nani huyo unaweka karibu na wewe. Nasikia? Lazima uangalie ni nani unaweka karibu na wewe. Siku moja mtajua hamjui. Mimi nakwambia tu kweli, mtajua hamjui. Usiweke tu kila mtu karibu na wewe. Sasa huyu Dante, how do you confuse that idiot? Na meno inakaa kama extension. Uli confuse huyu jamaa. Yani I don't understand. How do you confuse this lady hadi amekutumia pesa? Hapa umekuja kufanya wezi. Umekuja kufanya wizi hapa. Mimi najua watu wanashangaa mbona huyu jamaa anapigana na Mazuri, anapigana na Dante. Anapigana na huyu Mapengo kwa sababu anaangelelea kwa vita, amejua hii vita sitamaliza. Lakini mtu kama huyu hafai kutishwa na kushikwa. Anafaa shikwe na sipeleke station. Tuma barua venye ulitumia roga Fred, venye roga mimi venye uliroga Fred. Tuone kama utaweza. Ile pia nituleta vitu zingine hapa zieleweke. We. Regeshea huyu msichana pesa yake. Na nataka nijue umeregeshewa pesa. Regeza pesa kwa huyu msichana. Wewe ni mtu gani unauliza hadi pesa ya chumvi? Si kuna chumvi hata ya 25 bob unauliza hiyo. Alafu unakuja hapa unasema bado you have long way to go. You have long way to suffer and to die. That's what I can tell you. You don't have any long way to go. You have long way to suffer. Unaomba hadi 5 bob ya kibriti, sijui sina kibriti. Sina Big Razor. Unaomba hata pesa ya Big Razor. Alafu ushatumiwa, unadhulumu huyu msichana ambaye amekutumania, unamwambia atume picha zake za uchi. Alafu unataka kupigia makofi. Bure kabisa wewe.